Hi guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu ya Neema Duduma, urembo kama kawaida. Leo nataka nionyeshe jinsi ninavyoandaa mafuta ya makunyanzi. Baada ya kuwa nimechanganya kila kitu, huwa naweka kwenye jiko, nikiwa naweka sufuria jingine linalokuwa na maji na sufuria ambalo linakuwa na mchanganyiko wote kama double boiler, ili kupata mafuta yapate joto kidogo. Kama hapa nimeshayaweka na yameshaanza kupata joto, unaweza ukayaona saizi yana kama joto. Yakishapata joto sasa nitaanza kuweka mchanganyiko wa dawa asilia ambazo naweka kwenye mafuta haya. Nitaanza na huu unga. Unga huu hutoa mba, husaidia kuondoa wekundu kwa watu walioungua na cream. Ndio maana niliwaambia haya mafuta pia yanaondoa wekundu wa kuungua na cream. Hivyo nitaweka pia hiyo dawa, afu nitaendelea kukoroga. Hii dawa kazi yake ni kuondoa wekundu, kulainisha ngozi, kuondoa weusi kwa watu walioungua na krimu, mba, labda mtu anakuta na mwasho wa ngozi, kwa wale wanaokuwa pia wanapata mwasho wa ngozi. Kwa hiyo naweka hiyo dawa ili kusaidia mtu ambaye anawashwa na ngozi, hasa kwa watu wanaotumia cream na ngozi zao zinakuwa zimedhoofika. Hii tu ndo kazi yake hii. Kazi yake ndo hiyo tu, kutoa wekundu, kulainisha ngozi, kuondoa muwasho kwenye ngozi na mba. Kama wale watu unakuta hadi anapata mba na michirizi ile ya kijani. Baada hapo nitakoroga vizuri mpaka dawa yote iwe imeyeyuka, isiache madonge madonge. Ndio maana unashauriwa ukiwa unachanganya dawa uchanganyie sehemu yenye joto kama hivi mimi ninavyotumia jiko ambayo nimeweka maji, ndio nikaleta sufuria lenye mchanganyiko, maana haitakiwi kuupika, utaua baadhi ya chembe chembe. Hivyo baada ya kuwa nimeweka hivyo sasa ndo nitaweka dawa rasmi ambayo yenyewe sasa ndo kazi ya kukaza ngozi na kuondoa makunyanzi. Yenyewe ni vijiko 5. Hii hapa, hii ndo dawa kabisa ya makunyanzi hii. Hii ndo kazi yake ni kutaiti ngozi, kuondoa mikunyanzi na kufanya mtu kuwa na ngozi ya kitoto. Nayo pia nitaiweka yote. Baada hapo nitaendelea kukoroga mpaka kila dawa yote ichanganyikane vizuri. Unaweza ukaona kabisa vitu vyangu ni vya asili na vitu ninavyoweka ni asilia na wala sio uswahili. Nimeamua nifanye hivi ili kila mtu unapotumia unakuwa na imani na kitu unachokitumia. Ukikiona unaamini kabisa kwamba anatumia kweli vitu na alituonesha. Baada hapo nitaendelea kuyaacha yapate joto kidogo, baadaye nitaishusha ili ipoe kidogo na kuanza kupaki. Nikishapaki nitawaonesha jinsi inavyoonekana ikiwa imepakiwa, ikiwa bado haijaganda, na ikisha ganda pia nitawaonesha ni kwa jinsi gani inaonekana, lakini hapa nitaacha ipate joto kwanza ili dawa zote mbili zichanganyikane vizuri. Kwa nimeyapaki hivi ndivyo jinsi yatakavyokuwa yanaonekana kwa ndani. Hapa hayajapoa na hivyo sitayafunika mpaka yote yapoe. Maana yakishapoa ndio unaweza ukayafunika. Sasa hizi ukiyafunika joto lile, ndio maana hata huwa nawaambia watu hatujazi mpaka juu, maana losheni pia inatakiwa iwe na space kwa ajili ya joto. Hivyo nitayaacha kabisa mpaka yapoe ile uvuguvugu wa kuchanganyia dawa. Afu yakishapoa ndio nitayafunika na mifuniko na bandika stika tayari kabisa kwa kutumia. Kwa watu mtakaohitaji product zangu kuanzia losheni, sabuni, mafuta, mafuta ya nywele, vyote unaweza ukavipata kwa kupiga namba zinazopatikana hapo chini. Ukinipigia pia ninao mawakala, ninaye wakala Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam mnaweza mkajipatia bidhaa kwa karibu zaidi. Vile vile watu wa Mwanza mnaweza mkajipatia bidhaa, naye wakala Mwanza. Vile vile watu wa Kigoma, Kasulu, wote mnaweza mkanitafuta mkajipatia bidhaa zangu. Namba zina mawakala wote wana mizigo. Vile vile naye wakala Tabora, ninaye wakala Mbeya. Watu wa Mbeya pia mnaweza mkanitafuta Songwe, nikawapa namba ya wakala mkajipatia bidhaa zenu. Watu wa Iringa, watu wa Lindi, Mafinga, kote huko nina mawakala. Kwa hiyo kama umesikia sehemu kuna wakala, unachotakiwa ni kunitafuta tu, nakupa namba zao zenu, unajipatia product yako ya Jasinieli kwa ajili ya suluhisho la ngozi yako. Product tunazo nyingi na matokeo yake ni amazing. Unachotakiwa ni kupiga tu hizo namba, ushauri na jinsi ya mafuta ya kutumia utapata. Nicho tu nitaka nishare na nyie, nawapenda sana. Asanteni sana kwa kuendelea kunisupport kwenye channel yangu. Mungu awabariki sana. Niwaone kwenye kipindi kinachofuata. Bye.